Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Arusha unaishi sehemu gani?
Naishi kwa Mode kule. Migungani madukani.
Kifo cha Dangote unakiongeleaje?
Mimi nakiongelea ni poa tu. Naona ni sawa tu. Kwa ajili ametulia mtoto wetu wa miaka 15 anaitwa Zuli. Roho imetuuma sana mpaka sasa hivi roho inatuuma. Na ni jirani na mamake yuko ni jirani yetu. Na bibi yake yupo.
Dangote tofauti na ndugu yenu, ilikuwa kuwaje mpaka akamuua ndugu yenu?
Alimvizia njiani chochoroni.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 1 jioni.
Ilikuwa kuwaje?
Alikuwa anatoka kumpokea mwenzake ndo akafika njiani akamchoma kisu cha ubavuni.
Okay, kwa hiyo kifo chake ni sherehe?
Yaani ni sherehe. Mimi ningepata, yaani ni sherehe si kwetu kabisa kaka. Na tunafurahi na tunatamani tumchome moto ili tuhakikishe ameisha. Tunaona kabisa ni roho inatuuma sana. Yaani tunaona hivi mngetupa tumburute, tumpeleke pale alipomuulia mtoto wetu. Yaani pale alipomuulia mtoto wetu tunatamani sana tuende naye, tumburute tuende naye ndo tuhakiki. Hapa bado.
Sababu kubwa ya kufanya matukio kama hayo ulisikia ni nini chanzo?
Mimi sijui chanzo lakini tunataka tujue hivyo hivyo.
Anaweza akawa na mtindio wa akili.
Na alikuwa mzima kabisa. Kwani ni mzima, tumemlea mwenyewe, ameacha shule darasa la 4.
Oh, kumbe ni kijana
Ameacha darasa, amesoma shule.
Habari mama?
Salama.
Kamera hii hapa. Unamfahamu Dangote?
Namfahamu sana.
Unamfahamuje?
Dangote ni mtoto wa jirani yetu.
Ehe. Tabia ya kuua watu ilitoka wapi?
Yaani mwaka juzi tulisikia kwamba alimuua mtu akapelekwa magereza. Alipopelekwa magereza akatoka, ndio tukasikia na wiki ya pili akaanza kuua mtaani. Alimuua mtaani, aliua watu wawili. Mtu wa kwanza ni mtoto anaitwa mtoto wa nani wa Ali Mondei, mtoto wa kipekee. Siku ya pili akamua Zuli, mtoto anayemaliza form 4 ambaye yuko chuo.
Alikuwa na mtindio wa akili?
Hapana, hana shida yoyote. Tangu mamake ana mimba tunamuona, tunamjua.
Nyie mlimkosea nini mpaka akawa anafanya mauaji?
Hatujamkosea kitu chochote.